Ya Kaimu Mufti Sheikh Ali Hamisi Ngeruko kwa ajili ya kutoa nasaha za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini wakati huo atakuwa ni mwenye kukukaribisha. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Mheshimiwa mgeni rasmi na hadhira yote na wanaotutazama kupitia mitandao mbalimbali, kusema kweli mengi yameshasemwa. Nasaha mbili tu. Ya kwanza inayohusu wimbi, hali mbaya inayoikabili dunia, si Tanzania tu. Sasa hivi kuna hali si nzuri ya kijamii duniani, Tanzania ikiwemo. Hali ya afya mbaya, afya duni ya akili, afya duni ya akili. Mheshimiwa, jambo hili tunaweza tukaliona kama ni kitu cha kawaida, lakini tunatakiwa tulidiriki kuanzia sasa vizuri. Kila mmoja atafakari afya duni ya akili. Akili za binadamu kwa sasa zimefunikwa, na tunapoelekea kwenye uchaguzi tuwachague watu ambao afya zao za akili ziko kiwango cha juu, kiwango kinachoridhisha. La sivyo tutawakabidhi watu uongozi ambao afya zao za akili ziko chini. Itakuwa ni hatari zaidi wakati huo. Na chekeche, chujio, kipimo cha kupima afya duni ya akili ya mtu ni uwasilishaji wa sera yake pale anapotuomba tumpe kura. Afya duni, namna anavyowasilisha sera yake anapotushawishi, ikiwa kwa kutumia matusi, kejeli, dharau, ubaguzi, huyu mtu hafai kumpa uongozi. Tunaambizana leo jamani, hilo moja. La pili ni kwamba taifa hili wazee wetu walilianzisha wakiwa timamu kabisa, wakiwa timamu. Waliweka utaratibu wa kipekee namna ya kumpata kiongozi katika taifa hili. Katika jumla ya vitu ambavyo wamevizingatia, hawakuangalia jenda ya kiongozi, jinsia ya kiongozi, hawakuangalia, hawakuzingatia. Walizingatia mtu mwenye sera nzuri inayotekelezeka, huyo ndio wa kumpa uongozi katika nchi yetu, lakini bila ya kwa kuangazia kwamba awe jinsia gani. Hili lazima tukumbushane vizuri.
Na ndiyo maana nchi hii waanzilishi wa taifa hili walishirikiana kati ya wanawake na waume na wanaume. Rudini kwenye historia, mtaona nchi imejengwa, huku kuna Adamu, huku kuna Hawa. Nembo yetu ile inatukumbusha safari ya kujenga taifa hili. Kwa hiyo atakayekuwa kiongozi mwanamke katika taifa hili, huo ndio msingi wa nini? Wa taifa letu. Muda wa kuwa watu waliridhia wakampa uongozi wa kuendesha hili taifa. Misingi ya dini, ukabila, wazee wetu katika taifa hili, misingi ya jenda, jinsia havikuwepo. Kwa hiyo hili sio taifa, mtu asitoe hoja kwamba eti labda akachukua aya na hadithi akasema namna ya kumpata kiongozi katika nchi hii ni hadithi hii na aya hii, sio nchi hii. Akachukua kitabu kingine huko akaeleza kwamba nchi hii kiongozi anapatikana kwa namna hii, sio nchi hii. Hili ni angalizo nalitoa kwenu kwamba tuna tatizo kubwa la afya ya akili. Nenda kwenye mitandao ndio utanielewa. Mitandao ndio kichujio kinachotuonyesha kwamba hali ni mbaya kiasi gani duniani na wala sio Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikualike uje uzungumze na waumini, uwape Eid Mubarak, uwaombee dua. Basi tukitoka hapa tukachinje, yule ambaye hakuchinja atagawiwa na mwenzake aliyechinja. Tuendelee kuishi kama Watanzania. Karibu Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu wetu Majaliwa Majaliwa, karibu.
Naam, mtazamaji wa